Kwa kuendelea kutazama VMix Show ya Channel 10. Kama kawaida nimekuambia leo kuna story kibao ambazo tumekuandalia. Bila kusahau unaweza kutufollow on Instagram, unaandika vmix_channel10. Pia unaweza kusubscribe on YouTube ukaangalia vipindi vyetu ambavyo vimepita, ambao tulifanya interview na wasanii tofauti tofauti, au sio? Kama nilivyokuambia leo tuna story mingi and Mwaka the Boy pia ana mastori kibao tofauti na mimi. Sasa unaanzaje kukosa? Kwa mfano Mwaka the Boy mtiririka mshikaji wangu, au sio?
Of course right now tunatua basi kumtazama mtu mzima Barnaba Classic, mmoja wasanii ambao wanafanya vizuri katika mziki wa Bongo Flava. Of course Nelson Mnema ampata nafasi ya kupiga naye story mbili tatu kuhusu familia yake, na tunafahamu ya kwamba hivi karibuni familia kama ilikuwa inalegalega hivi, lakini bado pia akapiga naye story kuhusiana na kazi yake ya muziki ambayo anaifanya mtu mzima Barnaba Classic.
Okay, kwa haraka haraka pia project zako ni aje?
Ni msumari juu ya nondo. Mazungumzo mengi sihitaji, tukutane kwenye redio au kama una headphone pia tutaulizana vizuri maswali huko.
Sawa, familia kwema lakini mtoto anaendeleaje?
Everything is fine. Wako vizuri, mtoto uko good, anaendelea vizuri. Juzi ame graduate vizuri, yuko kaenda KG1.
Okay.
Mama watoto uko good and everything is fine.
Oh, kuna muhimili pia wa watoto ni aje naye?
Yuko safi kabisa.
Ah.
Yuko bomba kabisa.
Kwa hiyo zile picha ambazo kwa zinasambaa ni zinahusikaje na familia yako?
No comment, next question. Yeah.
Okay. Kwamba hazihusiki kwa namna yoyote ile.
And that's why no comment, next question.
Okay.
Yeah.
Mwenyewe mimi zilinitisha Barnaba, nikasema ah, Barnaba inakuwaje tena hizi picha? Nikahisi kama kuna kitu fulani lazima utakizungumza.
No comment, next question.
Ah, brother.
I swear, kwa sababu sitaki kujaji kitu ambacho sikifahamu. Maneno chabu kwa maneno, picha zibaki kwa picha, and that's what I'm saying. No comment, next question.
No, okay.
Yeah.
Sawa, na album yako mpya tutarajia lini sasa?
Mungu akijalia kwenye mwezi wa tatu mwishoni au mwezi wa nne katikati au mwanzoni. So everything is going to be fine kwa sababu niko kwenye maandalizi, nafanya mastering. Tunajaribu kupangua nyimbo mbaya, kufanya zile mixing, kufanya finals zilizokuwa nzuri, kuongea na sponsor, kufanya maandalizi vizuri, kuangalia jina kama limekaa sawa tunavyohitaji. So kila kitu kiko sawa mwaka huu.
Eh, bwana poa. Nashukuru sana Barnaba.